Mwambie jirani yako, unapomwona mtu ana kibali ujue kuna mahali ametoka. Yaani kuna mahali pagumu alitoka, na ndio maana amefika mahali sasa tunaweza kuona Mungu anaachilia nguvu na mamlaka yake kwa ajili ya huyu mtu.
Mwanzo
Mwanzo sura ile ya 39, nataka uanzie 18.
18.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu,
Ikanasemaje? Nilipopaza sauti yangu nikalia, akaiacha nguo yake kwangu, Akakimbia nje.
akakimbia nje.
Tunashikilia hapo. Anasema alipaza sauti akafanya nini eti? Akalia. Sikiliza, Biblia inapozungumza habari ya mwanaume kulia, akikuwa kilio rahisi. Unisikilize vizuri. Wakati wowote utakapomuona mwanaume analia, mwanaume sio mwanamke, maana wanawake kulia kwao ni desturi na ni utaratibu, lakini kwa mwanaume hakuna utaratibu wa yeye kulia. Sasa unapoona mwanaume analia, unajua kuna wale wanaume wanalia kwa sababu wamelewa. Tunaelewana vizuri? Nazungumza habari ya mwanaume mwenye akili timamu, katikati ya mateso analia. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapa anakopita si mahali pa kawaida, analazimishwa kufanya kitu ambacho yeye hataki kufanya nini eti? Kufanya. Yaani kuna mahali ameshikiwa afanye jambo ambalo yeye hataki kufanya. Yaani kuna mzigo anabebeshwa ambaye yeye hayuko tayari kufanya nini eti? Kubeba. Sasa ikifikia mahali ukaona moyo wake unamiminika machozi, ujue si jambo la kawaida. Kibibilia Yusufu analazimishwa kufanya kitu ambacho hataki kukifanya. Yusufu analazimishwa kubeba kitu ambacho hataki kukibeba. Kwa nini? Kwa sababu mbele anaona kibali na anajua kabisa kama sijakwepa hichi kilichoko hapa ni vigumu kupata nini eti? Kibali. Sasa nini anachokifanya Yusufu? Anabakwa na mke wa bosi wake, akapiga kelele, akalia, ili akimbie akifuate kibali kilichoko mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakupita mahali pa rahisi sana, na ndio maana unaweza kuona ukirudi kwenye historia yake, unaweza kuona mambo mengi aliyokutana nayo, mara kuuzwa na ndugu yake, kuuzwa na ndugu zake waliozaliwa, wakafika mahali wakataka kumuua, wakamkataa. Huko kote anapita ili akakitafute nini? Kibali, ili Mungu aweze kumkubali. Biblia inasema hivi, ili dhahabu iweze kuhakikiwa kwamba iko safi, lazima ipite kwenye nini eti? Kwenye moto. Lazima ipite kwenye moto. Tunapozungumza habari ya kibali, tunazungumza watu waliopita kwenye moto, alafu Mungu akafanya nini eti? Akawakubali. Tumsifu Yesu Kristo. Watu waliopita katika dhiki na mateso, ikafika mahali Mungu akasema, ninaweza kufanya jambo lolote bila kuzungumza na mtumishi wangu Ibrahimu. Kama naweza kufanya jambo kubwa, lazima nizungumze na Ibrahimu, tuzungumze. Kwa nini? Kwa sababu alipita mahala mpaka Mungu akafanya nini eti? Akamkubali. Tumsifu Yesu Kristo. Rafiki yako wa kweli ni yule mnayepita naye kwenye moto. Unajua rafiki lazima umpime kama ni rafiki kweli. Wakati unapita katika dhiki, mateso na kilio, yuko na wewe. Lazima apite na wewe katika mahangaiko na mateso, katika vilio. Yaani wakati watu wanakukataa, yeye anasema niko tayari na wewe hata kifo. Hivi unajua kwa nini Yesu alimpenda Petro? Alimpenda Petro maana alimwambia hivi, Petro alimwambia Yesu, niko tayari kwenda na wewe mahali popote, hata kufa pamoja na nani eti? Na wewe. Ndio maana Yesu alimpenda sana, na ndani ya Petro alikuwa anatamani, alimpenda Yesu kiasi kwamba kwa sababu namna ninavyompenda, namna ambavyo amefanya mambo mengi, niko tayari kufa kwa ajili yake. Kilichotokea kwa Petro ni hofu. Angeondolewa tu ile hofu, angefanya makubwa sana. Nisikilize, Mungu bado anaenda na wewe hata kama jana ulimwacha. Unajua kwa nini anaenda na wewe? Kwa sababu ndani yako anajua nia ya moyo wako. Anajua jana ulipepesuka kwa sababu ya hofu uliyokuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa huyu jamaa anakimbia, anapiga kelele. Hebu malizia, anasemaje kijana?
Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe, alimwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya.
Alimwambia akisema, mtumwa wako Ndiyo.
Hasira yake ikawaka.
Hasira ya yule mume ikawaka. Wewe kumbuka, unapewa kesi ambayo haujaifanya. Hivi nikuulize swali moja. Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Aje niwaambie wakina mama, mna makesi mazito sana nyumbani kwenu. Na hayo makesi yaliyoko kwa nyumbani Yesu anayajua. Sio kwamba Yesu hayajui, anajua hayo makesi. Na Yesu ameacha hayo makesi kwa sababu katikati ya hayo makesi kuna kibali cha Bwana. Lakini nani atakayevumilia mpaka kibali kije? Watu wangapi wameona maisha yamekuwa magumu kwenye ndoa wakakimbia? Watu wangapi wanaona maisha yamekuwa magumu kwenye familia wakakimbia? Maana katikati ya hayo mateso Yesu yupo. Yesu hajawahi kumwacha mtu. Yusufu pamoja na kuuzwa akaenda utumwani, Yesu alikuwa naye. Wakati mke wa bosi wake anamkamata mbake, Yesu alikuwepo. Wakati anapiga yowe, Yesu alikuwa naye hapo karibu, hakuwa mbali. Nisikilize, katikati ya majaribu Yesu yuko kuliko jana. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu yupo. Wacha vitu vingine, wacha mambo ambayo utakayoyasikia, achana na hayo. Unachopaswa kukifanya wewe, mwangalie Kristo Yesu anayepita na wewe kwenye jaribu lako. Maana bila hapo kibali hamna. Jamani, fanya nini brother? Naomba unaende kwa mistari na umefikia wapi?
Aya 20.
20 akasema,
Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
akamtia gerezani, Naye akawemo humo gerezani.
21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili,
akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa nini wa gereza. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Siku ile ambapo ndugu yetu Yusufu Mungu alipomfadhili akampa kibali, ndiko mahali ambapo Yusufu aliweza kustafsiri ndoto zote. Baada ya kupata kibali, huku nyuma alikuwa hajui chochote, hata ungeota namna gani asingeweza kutafsiri ndoto. Lakini baada ya Mungu kumpatia kibali tu Yusufu, kila mtu anayeota ndoto anajua maana yake na ni nini kitakachotokea baadaye, baada ya kupewa kibali. Sasa hivi hujui vitu, ngoja nikwambie, sasa hivi bado hujajua, lakini siku zitakuja wakati utakapojua kitu kweli kweli. Maliza kwanza jaribu lililonalo, pita hapo kwenye moto mahali ulipo kwanza, maana ukihakikiwa, ukichukua kibali, kuna vitu utavijua ambavyo haujawahi kuviona wala kuvisikia. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kwenye Zaburi ambayo wewe unaijua sana. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa kwenye Zaburi ya 23. Kwenye Zaburi ya 23, ngoja nikuonyeshe hichi kitu ambacho wengi watu tunasoma kwa sababu tunapopita kwenye dhiki. Unajua, wakati tunasoma Zaburi ya 23, tunaisoma wakati tunapita kwenye nini eti? Kwenye dhiki. Zaburi ya 51 tunaisoma wakati ambapo tunataka kutengeneza na nani eti? Lakini hukuwahi kukutana na huyo aliyokuwa anatubu ili ujue mzigo wake ulikuwa kama wa kwako au la. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja muone anazungumza Zaburi ya 23 anzia aya ya kwanza.
23 aya ya kwanza.
Anasemaje?
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndiyo. Sikiliza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ukishaona mwanaume, ukishaona mwanamke anasarenda, anasema fulani ndiye msaada wangu, ujue kuna jambo halijakaa sawa. Ukiona mtoto analia, si unajua ana njaa. Yaani unajua namna anavyotengeneza haya mambo, Daudi anajua kesho nini kinachoendelea. Yaani kesho ama zangu ama za shetani. Lakini kabla sijapambana naye kesho, lazima